TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Naam, hali gani mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Reli na Matukio, kipindi ambacho kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea, na kukaribisha leo hii tukiwa umbali wa kilomita 129 na mita 500 kutokea Tabora. Hapa ni Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, kinakuanzia kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka chenye jumla kilomita 341. Tuko hapa kutazama kazi ikiendelea. Karibu sana mtazamaji.
Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo nimekutaarifu hapo awali, leo hii tuko katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Mwanza mpaka Isaka, na hapa ni takriban kilomita 246 kutokea Tabora, na tukitazama hapa maendeleo ya mradi kwa ujumla, lakini hasa kazi muhimu ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Na ili kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kipande hiki na kazi ambavyo inaendelea katika kipande hiki cha ujenzi wa reli ya kisasa, naungana hapa na mhandisi Moga Kulwa kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC, ambaye pia ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha Mwanza mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 341. Mhandisi, kwanza kabisa kilomita hizi 341 ambazo rasmi kazi ilianza mwezi Mei mwaka 2021, kazi inakwenda namna gani hivi sasa?
Mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri, na kama ulivyotambulisha hapo awali, mradi wetu una jumla ya kilomita 341 ambazo 249 ni za njia kuu na kilomita 92 ni za njia za mapishano. Na mpaka sasa hivi mkandarasi anaendelea na kazi tofauti tofauti katika ujenzi wetu huu. Mpaka sasa hivi anaendelea na kazi za ujenzi wa tuta, anaendelea na kazi za utandikaji wa reli, anaendelea na ujenzi wa baadhi ya station ambazo zimeshaanza mpaka sasa hivi. Mojawapo nadhani kadri tunavyoendelea utaziona baadhi ambazo anaendelea na ujenzi nazo. Pia anaendelea na ujenzi wa eneo la marshalling yard ambapo pia anaendelea na utengenezaji wa tuta wa eneo hilo. Na pia tumeshamkabidhi baadhi ya maeneo karibia asilimia kubwa ambayo tumeshaiomba tumeshamkabidhi kwa sasa hivi kwa njia kuu tumeshamkabidhi jumla ya kilomita 215.35 kwa njia kuu kati ya hizo kilomita 249 ambazo zipo kwenye mkataba. Na sasa hivi tunaendelea pia na utoaji wa baadhi ya maeneo ya nyongeza ambayo yanahitajika kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi huu.
Sawa. Na sasa kiujumla, labda kwa kuyarahisisha haya yote, labda pengine tukienda labda kiasilimia, tumefika wapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi kwa ujumla tupo asilimia 31.6 kwa ujumla wa mradi wetu wote, lakini katika hiyo asilimia 31.16 ni mgawanyo wa kazi tofauti tofauti zinazoendelea. Na mpaka sasa hivi tukianza na upande wa earthwork, makadirio yaliyofanyika mpaka hivi sasa ni mita za ujazo milioni 27.7 ambazo anatakiwa zifanye ili kukamilisha mradi wote. Lakini mpaka sasa hivi tumeshakamilisha mita za ujazo milioni 17.9 ambazo ni sawa na asilimia 64.7 mpaka sasa hivi ameshakamilisha. Tukienda katika upande wa ujenzi wa vivuko, vivuko vya magari, vivuko vya watu, vivuko vya wanyama, ni mpaka tuna jumla kwanza makadirio ambayo tulionayo mpaka sasa hivi ya ujenzi wa vivuko hivi ni idadi yake ni 594 mpaka sasa hivi, na ameshakamilisha 302, 68 zinaendelea na ujenzi, ambayo hiyo 302 ni sawa na asilimia 51. Na pia katika hii eneo letu la mradi tuna kiwanda cha utengenezaji mataruma ambacho kinaendelea kuzalisha mataruma. Kwa siku inazalisha mataruma ikiwa kwenye peak day inazalisha mataruma 1600. I mean, Kukiwa hakuna changamoto yoyote, labda kama kuna usafishaji wa mashine au urekebishaji, basi inatakiwa izalishe mataruma 1600 kwa siku.
Sasa katika kazi ambazo umezitaja zinaendelea hivi sasa, umezungumza pia ujenzi wa moja kati ya vitu muhimu sana, vituo, stesheni hizi. Labda mpaka sasa hivi tunazo ngapi ambazo tunajenga na pengine zimefikia wapi? Kwa uchache tu, kwa sababu najua baadaye tutapata nafasi ya kutembelea sehemu mojawapo na tuone pia hasa kile ambacho kinaendelea.
Sasa kwa ujumla katika kipande chetu tuna jumla ya stesheni 10 ambazo zitakuwa na stesheni kubwa na stesheni ndogo. Kwa sasa hivi tumeshaanza ujenzi wa stesheni ndogo tatu, ambaye moja ya kwanza ni Seke, ya pili ni Mantare na ya tatu ni Bukwimba. Hizi zimeshaanza. Lakini pia kuna ujenzi wa stesheni kubwa ambazo umeshaanza pia kuanza maandalizi, ile stesheni yetu kuu ya Mwanza. Yenyewe pia ipo katika maandalizi ya ujenzi na tunategemea wiki hii Ijumaa mkandarasi ataanza kazi rasmi kwa ajili ya ujenzi wa msingi wa stesheni hiyo.
Hapana shaka ni wilaya Maswa ndipo tulipo hasa, mtazamaji, umbali wa kilomita 246 kutokea Tabora, na hapa ni Maswa mkoani Simiyu. Kuna hiki ambacho tunakiona hapa ambayo ndio hitaji kubwa la picha ya watu ambao wanataka kuiona hivi sasa, kwa maana ya watazamaji wa Tanzania kwa ujumla. Kazi ya utandikaji, kazi ambayo inaleta picha halisi ya tafsiri ya reli ya kisasa kwa maana ya SGR. Kazi hii imefika wapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi kama ulivyoona kuna baadhi ya vipande ambavyo tumeshatandika mpaka reli kama unavyoona, ambayo mpaka sasa hivi tumeshatandika reli yenye umbali wa kilomita 21.55 ambayo ni sawa na asilimia 9.18. Lakini pia mkandarasi bado anaendelea na umwagaji wa ile tabaka la juu kabla hatujaanza, kama unavyoona hizi kokoto kubwa kubwa, kabla hatujaanza kuzimwaga bado anaendelea na hii tabaka la juu ambalo tunaliita ni super subballast, ambao ukishamwaga hili sasa ndo tunafuata na ile kokoto kubwa kwa ajili ya kwanza kuweka mataruma ili kuja kuweka reli juu yake. Kwa mpaka sasa hivi kwa asilimia tuliyokamilisha ya upande wa utandikaji wa reli ni asilimia 9.18 sawa na kilomita 21.55.
Naam, asante sana Mhandisi Moga Kulwa. Mtazamaji, umemsikia hapo meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Amezungumza jinsi ambavyo kazi inaendelea, ikiwa hivi sasa tuna zaidi ya asilimia 31 kwa maana ya maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki. Lakini pia katika kipande hiki kazi muhimu ambazo zinaendelea ni pamoja na ujenzi wa tuta lenyewe ambalo linabeba reli hii ya kisasa, na tumeambiwa hapa ya kwamba tumefikia zaidi ya asilimia 64 ya utengenezaji wa tuta. Lakini kwa upande wa kazi ambayo wengi ndio hasa inabeba shauku yao, kazi ya utandikaji wa reli kama ambavyo kipande hiki kimeonekana hapo katika picha ya Agustino, tuna zaidi ya kilomita 21 ambazo zimekwisha tandikwa hivi sasa. Tuko katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka, jumla ya kilomita 341, tukitazama kazi inavyoendelea.
Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Mhandisi, umezitaja stesheni 10 katika kipande hiki cha Mwanza mpaka Isaka. Hii tuliopo ni wapi hapa na pengine maendeleo yakoje ya ujenzi wake?
Kwanza kabisa kati ya hizo stesheni 10, hii ni moja ya hizo stesheni 10 ambazo zinaendelea na ujenzi, ni stesheni ya Seke. Seke ipo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Ni moja kati ya stesheni ndogo ambazo zinaendelea na ujenzi, ambayo mpaka hivi sasa kama mnavyoona mkandarasi anaendelea na ujenzi, ameshakamilisha ule muundo na sasa hivi anaendelea na ugawanyishaji wa vyuma pia na mifumo ya umeme, maji, na pia mpaka sasa hivi ameshakamilisha kwa asilimia 29.74 kwa hii station ya Seke.
Sawa. Umeitaja kama moja kati ya stesheni ndogo katika kipande hiki, lakini kwa mtazamo tu nikitazama ina tofauti kubwa sana na stesheni ambazo tumeziona katika kipande cha kwanza, cha pili, katika kipande cha kwanza na cha pili, kwa maana ya stesheni zile ndogo. Labda tungepata japo kwa muktasari tu, ni jengo la ukubwa kiasi gani, lakini tunategemea litahudumia watu kiasi gani?
Mpaka sasa hivi, kwa design ya station zetu ndogo kiwango cha chini ni square meter 1100, ila jengo hili lina ukubwa wa square meter 1132 ambalo lina uwezo wa kuhudumia wateja 140 kwa mkupuo. Na hii ni kwa hizi station ndogo, lakini kuna station kubwa ambayo ni ile ya Mwanza inahudumia mpaka wateja 961. Kwa hiyo inategemeana ni ujenzi wa station ya aina gani ambayo imejengwa.
Mtazamaji, kazi inaendelea kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hapo, na hata ukiona nyuma yetu kazi zinaendelea. Moja kati ya kazi ambazo amezitaja hapo mhandisi ni kazi za kugawanya gawanya vyumba ambavyo vinapatikana ndani ya stesheni hii ya Seke. Kwa picha tu ambayo mimi naipata tayari jengo, muonekano wa jengo umeshapatikana likionekana kabisa namna ambavyo limesimama, na pengine labda kazi hizi ambazo zinaendelea hivi sasa itachukua muda gani kukamilika, na pengine mara baada ya kukamilika kwa kazi hizi tunategemea labda ni kazi zipi ambazo zitakuwa zikifuata?
Baada ya kukamilika kwa kazi hizi, baadaye hapo tutakuwa na kufunga mifumo ya maji, mifumo ya umeme, mifumo ya kupambana na moto ikitokea janga lolote la moto tutakuwa nayo pia. Sasa kuna zile kazi za finishing, kumalizia sasa. Kuna material ambayo tunayafanyia majaribio kiwandani ambayo tunapeleka wataalamu wetu tukiwa sambamba na mkandarasi na mhandisi mshauri kuhakikisha kwamba tunapata yale material yaliyopo katika ubora unaohitajika. Kwa tukishaenda kuyafanyia kule vifaa majaribio viwandani, kabla ya kuja huku sasa tunajihakikishia kwamba yale material yatatufaa kwa ajili ya kumalizia muonekano wa jengo letu. Basi pale tukishajihakikishia yametufaa, basi papo ndo tutakapoagiza hayo material kwamba kwa kiwango chetu tunachohitaji kiwango hiki kitatufaa, na kwa tulishajithibitishia ubora, basi inakuwa ni rahisi na kujihakikishia kwamba material yetu yatadumu kwa muda mrefu na katika ubora unaohitajika.
Naam, asante sana Mhandisi Moga Kulwa, meneja mradi msaidizi wa shirika la reli Tanzania TRC katika kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Na tulikuwa hapa Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kutazama moja kati ya stesheni 10 za SGR kwa kipande hiki cha Mwanza mpaka Isaka, stesheni ya Seke, na umetazama hapa namna ambavyo kazi inaendelea, kazi ilipofikia kwa sasa, na umemsikia hapo akitueleza hili na lile katika kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania unafahamu kile ambacho kinaendelea hapa kikitekelezwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni Reli na Matukio. Jina langu ni Hemed Mohamed, usiondoke.
Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Naam, ni kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka, jumla ya kilomita 341, na reli la matukio ndiyo inaendelea kama ambavyo imeshuhudia kazi ikiendelea katika maeneo mengine, tukiwa tumefikia zaidi ya asilimia 31 katika maendeleo ya ujenzi wa kipande hiki. Hapa ni umbali wa kilomita 361 kutokea Tabora, ni eneo la Chake Chake wilayani Nyamagana jijini Mwanza, mahala ambapo panavuta hisia za wengi. Ujenzi wa daraja refu la reli ya kisasa ama viaduct ikifanyika hivyo katika jiji hili la Mwanza kama ilivyo kawaida. Kama ambavyo unafahamu, tunapoingia katika majiji makubwa haya kama vile ilivyo kwa Dar es Salaam, basi reli inapita juu ili kukwepa miundombinu mingine. Tuko hapa kufahamu pia hapa kazi inakwendaje, na kufahamu hayo yote tuko na mhandisi Nasra Chusi kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mambo ni aje?
Salama.
Mzima kabisa?
Mimi ni mzima.
Sawa sawa. Engineer, hebu tuambie, najua imekuwa ni muda sasa tangu mara ya mwisho tumekuwa hapa na kujionea, na Mtanzania anayetazama hapa kujionea maendeleo ya mradi huu, hasa kipande hiki ambacho wewe unasimamia katika eneo hili la ujenzi wa daraja hili refu la kilomita 1.4, mambo yanakwendaje hivi sasa?
Sasa hivi tunaendelea vizuri kama unavyoona kazi site na kama unavyoona nguzo zimeshasimama, zile nguzo za juu zimeshasimama. Sasa hivi tumesimamisha nguzo zaidi ya 12 na zinaendelea nyingine ya 13 tunaendelea kutengeneza iko pale. Tumekamilisha nguzo za chini ambazo ni pile za chini tumekamilisha 72. Lakini katika programu yetu ya kazi zilikuwa tunataka tuzikamilishe 50 mpaka sasa hivi kwenda kwenye program. Lakini tuko mbele tumeshazidisha zile nguzo mithili ya msingi nguzo 22.
Ngoja, kuna jambo hapa pengine mtazamaji naye angeelewa vizuri. Umetuambia hizi nguzo mpaka sasa hivi hii inayofanyiwa kazi hapa ni ya 13. Lakini zile piles kwa maana ndio nguzo za msingi zile umetutajia idadi yake ni 72. Mtazamaji anaweza akapata shida kuelewa hapa inakuwaje, mbona hizi ni nyingi kuliko nguzo ambazo tunaona zenyewe ni 13 tu.
Okay. Kwa nguzo yetu moja ambayo unaiona ambazo zinaonekana sasa hivi kwa hapa, zile za juu zinashikiliwa na nguzo chini, zile za mithili ya msingi chini nguzo 4.
Kwa maana zimeshachimbwa kuanzia abutment ya kwanza ambayo inapokea daraja, inapokea treni mpaka kwenye sehemu ambayo tumesema hapa chini kuna nguzo chini zimechimbwa hapa tulipo. Mpaka kwenye pile namba 17. Tumeshachimba zimekamilika. Kwa hiyo kilichobakia hapa kama mnavyoona pale wanachimba kwa ajili ya ile ya pile cap. Kwa na hapa baadaye naenda wanakuja wanachimba kwa ajili ya pile cap. Kwa hiyo nguzo za chini kwa kipande hiki kinachokea kimezungusha mabati tumezimaliza. Tunahamia sasa upande wa pili wa maana daraja letu linaenda likifika sehemu linavuka barabara linahamia upande wa pili, upande wa kule mtoni kama upande wa ziwani. Kwa kama unavyoona kwamba tukishamaliza hapa tunaanza kuhamia upande wa pili. Tukitembea pale mbele kidogo tutaona upande wa pili mkandarasi ameshaanza kazi zake za kuanza kufanya site clearance.
Sawa sawa. Hebu tueleze kwa kina zaidi hiki ambacho kinafanyika hapa sasa hivi hapo, hasa nini wanafanya kwenye nguzo hii ambayo umeitaja ya 13?
Hapa kwenye nguzo ya 10 sasa hivi tunafanya shuttering kwa ajili ya kuzuia na tunafanya slope protection. Kwa sababu tuko karibu sana na reli yetu ya zamani ya MGR. Kwa lazima tuiprotect kwa sababu lazima tuchimbe kwenye kutengeneza ile pile cap yetu, lazima tuchimbe afu tuje tutafuta zile matoleo ya nguzo zile za chini ambazo tumezichimba. Kwa tuko karibu na MGR, lazima tufanye kwanza pile protection, tufanye slope protection kule ili kuweza kwamba hata treni ikiwa inapita ule udongo usije ukarudi kwetu sisi kwa sababu tunachimba kwenda chini sana. Wakimaliza wanaendelea kukata tena, wanaendelea kukata chini, tutakutana na zile nguzo zetu, tutatoa matoleo yetu, tutaanza kusuka kwa ajili ya ile pile cap.
Sawa sawa. Engineer, unaonaje ushirikiano ambao mnapata na wenyeji hapa? Mambo yanaenda namna gani?
Tunajitahidi kwa kweli. Kwa wilaya ya Nyamagana wanajitahidi kwa sababu tuna ushirikiano, tunadili sana sana wenyekiti, watendaji wanatupa ushirikiano mzuri. Na bahati nzuri katika kazi zetu na katika staff wetu ambao sisi tunaoweza kwa TRC na kwa mkandarasi na kwa watu wa mshauri wa mkandarasi pamoja na employer, tuna watu wa jamii na mazingira. Kwa mara nyingi huwa wanazunguka na kuongea na wananchi, wanazunguka kama kuna shida tunakuwa tunakuja tunaita kwetu kwa kupitia watu wa mazingira na watu wa jamii, tunakuwa tunazisolve. Lakini mpaka sasa hivi hatujakutana na shida yote na wananchi kwamba tuna ushirikiano mzuri kwa kweli, na wanatupa ushirikiano mzuri. Sasa wenye viti na watendaji wanatupa ushirikiano mzuri sana.
Bado tunaendelea kuangazia hili na lile kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji basi na Mtanzania unafahamu hiki ambacho kinafanyika hapa. Engineer, wakati tunaingia eneo hili, ukiangalia mwanzo kule ambapo eneo la ujenzi wa daraja linapoanzia, nje kidogo na hapo kuna kazi ambazo zinaendelea pale, bila shaka ni ujenzi wa tuta lile la reli. Labda ungetuambia pia pale tumefikia wapi, kazi ambayo inaendelea hivi sasa na vitu kama hivyo.
Kwa kipande hiki cha Mwanza mjini, maana kwenye kipande hiki cha Mwanza mjini kuna vipande viwili, cha Mwanza kijijini na Mwanza mjini. Kipande cha Mwanza mjini tulikuwa na kazi ya makaburi kama last time tuliongea, tulikuwa tunafanya kazi ya utoaji wa makaburi ili kuweza kumpa mkandarasi ile eneo. Na tumefanikiwa kutoa makaburi yote na tumemkabidhi mkandarasi kile kipande ameshakifanyia kazi, ambao ndo pale nyuma umeona kuna wanatengeneza tuta. Kwa hiyo kinaendelea na tuta tuko layer almost layer ya 7 sasa hivi kwenye utengenezaji wa tuta. Na pia utengenezaji wa madaraja madogo madogo, madaraja ya maji, madaraja ya vivuko vya watu na vivuko vya magari yameshaanza. Pale nyuma tuna daraja ambalo tumeshaanza kulikasti, ambalo ni daraja la kupitisha maji. Tunakutana na mkondo wa maji ambao unaenda ziwani. Kwa hiyo tumetengeneza daraja kwanza kuweza kupitisha maji yapite ili mkandarasi apate sehemu nzuri ya kufanyia kazi wakati anatengeneza tuta. Kwa kazi zinaendelea sasa hivi, earthwork inaendelea kama kawaida na ujengaji wa madaraja madogo umeanza pia kwa kipande hiki hapa, na pia ujengaji wa stesheni. Stesheni Mwanza stesheni pia na yenyewe imeanza. Kipande hiki tuna stesheni moja ambayo ni stesheni kubwa ambayo ni stesheni ya abiria kwa upande wa kule mbele imeshaanza na yenyewe pia.
Aya, sawa, asante engineer. Na moja kati ya kazi muhimu ili kuhakikisha kwamba shughuli za ujenzi zinaendelea ni kuhakikisha kwamba mkandarasi anapata ardhi kwa wakati ili kazi zipate kuendelea. Wakati fulani tulipata kuzungumza tukaambiwa kuna kipande ambacho tayari ameshakabidhiwa kwa maana ya uthamini umekwisha fanyika na watu wamelipwa fidia. Mpaka sasa tuko wapi kwa kipande hiki cha mjini kuanzia Fela kuja huku? Wapi ambapo tayari tumekwisha mkabidhi na wapi bado, na tunategemea labda mpaka lini tutakuwa tumekamilisha?
Kwa kipande cha kuanzia Fela mpaka hapa, maana Fela ni kilomita kutoka Tabora ni kilomita 345. Kwamba kuanzia kilomita 345 mpaka kilomita 361 tumeshafanya uthamini na juzi kwa tunafanya uhakiki, kwa process za malipo zinaendelea na soon watu watakuwa washafanya malipo, tutamkabidhi mkandarasi. Lakini pia tunajitahidi kwamba katika kipande kile ambacho tumeshafanya uthamini, sehemu ambazo zinakuwa hazijaendelezwa sana na wananchi, watu tunaongea na wananchi na wenyekiti, kama nilivyosema ushirikiano wao ni mzuri, watu nawaomba wanatusaidia kutupa kile kipande tunakuwa tunakitumia, na kuna baadhi ya maeneo tushaanza kumuomba, tumemuomba kutoka kwa serikali ya kijiji na wananchi wanatukabidhi. Kwa mfano Na kama kilomita 2 tumekabidhiwa kule kuanzia Ngeleka Fela, kijiji cha Ngeleka, na tumeshakabidhiwa pale, mkandarasi anaweza kuendelea na kazi. Kijiji cha Nyamatala pia ametuachia eneo kidogo, tumeshamkabidhi mkandarasi anaendelea. Tulifanya uthamini kipindi cha mwaka jana kuanzia mwezi wa 10, kipande cha hapa mbele kuanzia 362 mpaka 365, lakini tumemkabidhi mkandarasi kuanzia 362 mpaka 363 pale tushamkabidhi pia. Kwa hiyo na sehemu ya kazi ipo sasa hivi kwa upande wa pili wa Dandamazi Mazingira, kwamba tukimaliza kutengeneza hapa tutahamia upande wa pili. Tumeshamkabidhi na anaendelea na kazi. Na shaanza kufanya site clearance, kwa kazi bado zinaendelea na maeneo yameshaanza kukabidhiwa.
Asante. Mtazamaji, umemsikia hapo mhandisi ya kwamba kazi inaendelea na umesikia kwamba kuanzia kipande cha Fela mpaka hapa tulipo 361, Fela ni 345, na mpaka kufikia hapa eneo la Chake Chake, basi eneo lote hili tayari uthamini umekwisha fanyika, kwa maana ya kwamba utaratibu wa malipo unakwenda vizuri. Hii ni kuhakikisha ya kwamba hakuna ambacho kinasimama, na kama ambavyo umesikia hapa hapo awali, ujenzi katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 umefikia zaidi ya asilimia 31. Tuko hapa kukuonyesha kile ambacho kimefanyika kuashiria asilimia hizo 31. Tutatoka hapa na kutazama eneo lingine, eneo ambalo litakwenda kujengwa jengo litakalokuwa ni la kipekee jijini Mwanza, stesheni ya SGR ya abiria ya Mwanza. Ama kwa hakika kwa picha tu baadaye utaona Agustino atatusaidia pia wakati tunaendelea mazungumzo na engineer hapa, atatusaidia uone namna ambavyo jengo litaonekana katika na mara baada ya kukamilika kwake. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli na Matukio, usiondoke tafadhali. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, tunaendelea na tayari tuko katika eneo la ujenzi wa stesheni ya SGR hapa Mwanza. Niko na mhandisi Nasra Chusi. Mhandisi, hapa ni umbali kiasi gani kutokea Tabora?
Hapa ni 365 kutokea Tabora.
Sawa sawa. Ehe. Tayari tumefika hapa na unaona kuna kazi ambazo zinaendelea. Hebu tupate kwanza picha ya kile kiini hasa cha shughuli ambazo zinafanyika hapa kwa maana ya stesheni ya SGR ya Mwanza. Najua Dar es Salaam tumejenga Tanzanite. Dodoma tunajenga na jengo sasa hivi ujenzi unaendelea. Tunajenga kufanana na miamba ile ambayo inapatikana Dodoma. Mwanza itafanana namna gani?
Concept design ya stesheni ya hapa inachukua vitu vitatu. Cha kwanza tunajua kwamba tuna mbuga ambayo iko karibu na Mwanza ambayo ni Serengeti. Kule tunapata miti inaitwa Acacia trees. Kwa hiyo tumechukua hiyo design tumeingiza katika concept design ya jengo letu, na pia Bismarck Rock, kama tunajua kwamba ni kivutio kikubwa, ukitaka kujua mtu yuko Mwanza akipiga picha kwenye ile jiwe pale unajua yuko Mwanza, ni kivutio kikubwa. Kwa pia tumechukua hiyo design ya ile jiwe imeingizwa humo ndani, na pia ngarawa. Tunajua kwamba shughuli kubwa ya kwa Mwanza ni uvuvi na wengi wanatumia ngarawa. Kwa na pia na design ya ngarawa pia tumeingiza mule ndani. Kwa hiyo concept design yetu ya Mwanza Station imeinclude vitu vitatu: Acacia tree, Bismarck Rock pamoja na ngarawa.
Mhandisi, hebu baada ya kupata picha ya kile ambacho kinajengwa sasa hapa, hebu tuambie sasa wakati tukielekea huko kwenye hayo picha hiyo ya uvuvi pamoja na utalii kwa maana ya jengo lenyewe. Sasa hivi tuko wapi tunapoelekea kukamilisha sura hiyo?
Sasa hivi ndo tuko kwenye stage ya awali. Mkandarasi sasa hivi kama unavyoona anaendelea kutengeneza kempi yake kwa ajili ya kuweza ofisi na maradhi, na pia lakini ukiachana na hivyo hiyo ni kwa KA, lakini wafanyakazi wameshaanza kuajiriwa hapa na wengine wameshaanza kazi. Kama pale mbele tumeshaona tuna steel yard kwa ajili ya kusuka zile cages za nguzo. Hii station yetu ina msingi wake ni nguzo, kama tulivyoona kule tunafanya kule kwenye viaduct au tulivyoona kwenye daraja la rail over rail tuna nguzo, lakini nguzo hapa kidogo ni ndogo kidogo ambazo zinakuwa na diameter ya 80, kuna 80 na 65. Kwa hiyo
Diameter kwa maana ya kipenyo chake.
ni kipenyo baada ya kuimwaga ile nguzo tushamwaga zege.
Kwa vipimo gani? Sentimita, mita ama?
80 ni sentimita, yes. Sentimita 80. Hii ni ndogo kidogo, na kama tunavyoona kwamba maandalizi yameshaanza na tumesha sasa hivi wanasuka nguzo zimesha, hii ni keji ya pili, wameanza juzi, wameanza karibuni hapa, lakini ameshaanza kuingiza vifaa Hapa pia tutakuwa tunachimba zile pile zetu ambao kunakuwa na urefu tofauti tofauti. Urefu mkubwa sana ni 31, urefu mdogo sana ni kwenye 23. Na mashine ishakuja site na sasa hivi inafanywa mobile, wanaziunga zile parts za mashine. Kama tumeona kuna mashine nyekundu iko pale, ile ndio tutakayotumia kwa ajili ya kudrill. Na hapa tutatumia method ya drilling. Ya tutafanya pile drilling, hatutafanya punching kama tulivyoona kule kwenye viaduct. Kwa hiyo kazi zinaendelea kama kawaida.
Haya, sasa engineer, wakati unaeleza hapa njia ambazo zinatumika kuchimbia hizi nguzo, umesema hapa utafanya drilling tofauti na kule kwenye viaduct ambako mlikuwa mnafanya punching. Labda ungemueleza mtazamaji punching ni nini na ina tofauti gani na drilling, lakini kwa nini hapa ifanyike drilling na si punching?
Okay, sawa. Tofauti ya hizi method mbili ni kwamba punching yenyewe tunachimba kwa kugonga kwa kutumia nyundo kubwa ambayo ina uzito mkubwa wa tani 5,000. Lakini ya drilling ni kwa inafanya rotary drilling kwamba inakuwa inatoboa kwa kuzunguka. Ile kidogo inakuwa inaenda kwa uharaka zaidi. Punching yenyewe inatumia muda fulani, muda kidogo, lakini drilling inaenda kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo drilling ni nzuri zaidi kwa sisi hapa kwa sababu mwisho wa siku unakuta tutafanya kazi kwa uharaka zaidi tofauti na tukitumia punching machine.
Sawa, sasa mhandisi, hebu tusaidie jambo moja. Tunapoingia Mwanza tunaingia katikati ya jiji, kwa maana tunaingia kwa viaduct. Dar es Salaam tunaanza safari na viaduct na tumeanzia pale. Safari inaanzia kwenye viaduct na viaduct imeunganishwa na stesheni. Mwanza tunaingia kwenye jiji na ndio mwisho wa safari, tunaingia kwenye jiji kwa viaduct. Tunaingia namna gani kwenye stesheni? Kwa viaduct kama ambavyo tuliingia Dar es Salaam ama inakuwa namna gani?
Hapana, kwa Mwanza tuna daraja moja tu ambalo tumeliona pale kwa linapoanzia Chake Chake kwenda mtaa wa Mswahili, lakini njia kuanzia pale inatembea ikiwa chini. Kwa hiyo ina maana kwamba reli hapa itaingia ikiwa chini, haitakuwa kwenye juu kama tulivyoona kama Dar es Salaam, kama kwamba abiria wanapandia kwa juu, lakini hapa watapandia kwa chini kwamba inakuwa inashuka chini.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo umesikia hapa, tunahitimisha hivyo tukiwa hapa eneo la ujenzi wa stesheni ya reli ya kisasa SGR hapa jijini Mwanza. Kama ambavyo umeshuhudia, tulikuwa tukiangazia maendeleo ya ujenzi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 chenye jumla ya kilomita 341 ambacho mpaka sasa tumefikia zaidi ya asilimia 31. Mpaka kufikia hapo, Reli na Matukio haina la ziada kwa leo hii. Asante na kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Kwa heri kwa sasa.